Kulisalimu kanisa hili takatifu ambalo Bwana Yesu alilinunua kwa damu yake. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwa niaba ya viongozi ambao kutokana na majukumu hawakuweza kufika hapa, lakini nitoe salamu zao kwa pamoja wote waliotajwa ambao walikuwa wamealikwa. Kwa niaba yao wote tunawasalimu katika jina la Yesu. Baba Askofu, nianze kwa kuwapongeza sana sana ndugu zetu ambao wamepata madaraja tofauti katika utumishi wao ndani ya Kristo. Ninawapongeza kwa hatua hii kwa sababu baadhi yao tuko nao huko mitaani ambao walianza safari lakini hawakuimaliza. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana mapadri ambao wamepata daraja hilo takatifu siku ya leo, tayari kwa ajili ya utume mtakatifu ndani ya Kristo. Ninawapongeza sana. Lakini pia ninawapongeza mashemasi wote kwa daraja hilo walilolifikia leo, na sisi tutaendelea kuwaombea na wao wapande daraja siku moja. Baba Askofu, nianze baada ya kumaliza pongezi hizo, nitoe shukurani za kipekee kwa namna ambavyo Kanisa Katoliki linashirikiana na serikali katika nyanja zote. Nafahamu leo si siku ya hotuba ndefu kueleza namna ambavyo Kanisa Katoliki na hususan Jimbo Kuu la Mbeya linavyoshirikiana na serikali, na ndio maana mialiko ikija viongozi wanajitahidi kuhudhuria, ni kwa sababu ya mashirikiano mazuri yaliyopo. Lakini tu si katika mashirikiano haya ya kualikana katika matukio. Tunafahamu mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la afya. Ziko shule nyingi, na hapa hata nimemuona mwalimu mkuu ama mkuu wa shule ya St. Francis ambayo inafanya vizuri sana na inatubeba sana mkoa wa Mbeya, na huo ni mchango wa kanisa. Kwa hivyo Baba Askofu, ningeweza kutaja michango mingi, lakini ni wazi chuo hapa cha Sauti, lakini kimebadilika jina, tutalizoea taratibu. Kwa hiyo hiyo pia ni michango mikubwa ambayo serikali inatambua Kanisa Katoliki inafanya nchini, lakini pia hata katika jimbo hili kuu la Mbeya. Tunakushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa ushirikiano mkubwa unaotupa kila mahali. Tunakushukuru sana. Lakini pamoja na shukrani hizi, ni shukuru binafsi wakati nikimalizia ushirikiano anaoutoa Baba Askofu si tu kwa serikali, lakini hata kwa kiongozi mmoja mmoja yule ambaye ana uhitaji na huduma yake. Na sasa ni mara yangu ya si ya kwanza kusimama hapa, lakini itakuwa ni mara yangu ya kwanza kuzungumza mbele ya hadhara Chama cha Mapinduzi kikiwa kimenipitisha kama mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya. Baba Askofu, kanisani si sehemu ya siasa, lakini nimesema hivi ili nitoe shukurani binafsi kama nilivyoanza kwa kuzungumza. Baba Askofu, maombi ambayo uliyafanya siku ya tarehe 15 jioni wakati safari hii ikianza, ulitaja kuhusu wajumbe hapa na namna ambavyo mtu anaweza akapata sifuri, lakini pia kwa sababu sisi kama jamii wapo baadhi ya hao wajumbe hapa kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu, kwa maombi uliokuwa umeyafanya safari wakati ikianza, safari imekuwa njema. Wajumbe walinifanyia wema sana. Wajumbe walioko hapa watakuwa ni mashahidi, nilipata 96% ya kura zote zilizopigwa. Na nimesema haya wazi ili muelewe, tunapokuwa na mioyo ya shukrani kwa viongozi wetu, muelewe kwamba wanatufanyia wema. Hatupati fursa ya kuzungumza kila wakati, lakini Baba Askofu Sana. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, nichukue fursa hii kushukuru sana sana kwa maombi ulionifanyia. Yalianza safari imekuwa njema mpaka sasa, na nimesema hii ni mara yangu ya kwanza kwa sababu tukiwa hapa ibadani ndio Chama cha Mapinduzi kimekaa Dodoma kikasema jina nikiwa hapa. Kwa hiyo ninashukuru sana kwamba unakuwa mtu wa kwanza kusikia habari hizi nikizizungumza, kama ambavyo ulikuwa mtu wa kwanza kuniombea kabla safari haijaanza. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, niunganishe shukrani hizi na kuwaomba sana viongozi wetu. Tuko hapa leo na baba yetu Askofu Mkuu ambaye anaongoza pamoja na makamu wake, lakini mapadri wote mko hapa, mashemasi mko hapa, maparoko mko hapa. Sisi tunapokuja makanisani, tunapokuja parokiani, tunahitaji huduma ya kiroho, lakini pia ya kimwili, kwa sababu tunaishi uraiani, hatuishi kila wakati kanisani. Niwaombe sana kule tunapokwenda kuwaongoza watu ambao mimi ni mmoja wao, tuliombee taifa hili amani, tuliombee uchaguzi mwema, tuwasisitize waumini wetu wakafanye uchaguzi, washiriki uchaguzi, washiriki kupiga kura, kuwachagua viongozi ambao watatusaidia kama kanisa kuendelea kufanya kazi. Tusingependa tufike mahali ambapo viongozi watasema tufunge makanisa tukafanye shughuli nyingine. Ninyi ni mashahidi, rais wetu ameonyesha mfano mzuri. Hata ambapo taifa letu lilikuwa likipitia katika changamoto ya korona, yeye alisema viongozi waongozeni waumini vizuri, waende makanisani wakamuombe Mungu wao atuepushe na korona. Na leo hii tuko hapa kwa sababu korona Tanzania haipo, na kama ipo hatuna hofu nayo. Kwa hivyo mnaweza kuona umuhimu wa kanisa kushiriki katika chaguzi, si tu kushiriki kwa kusema, kushiriki kwa vitendo, kuchukua hatua kwenda kupiga kura, kwa sababu tukimpata kiongozi ambaye hamchi Mungu, tukimpata kiongozi asiyemjua Mungu, hatuna wa kumlaumu, kwa sababu Biblia imesema waheshimuni walio madarakani, si ndio? Sasa ukichagua, kama wewe hukushiriki kwenye kuchagua, akapatikana ambaye huoni kama una sababu ya kumheshimu, Biblia inakuagiza umheshimu huyo, na wewe utakuwa hukutumia haki yako ya msingi ya kuchagua ili umchague aliye bora. Yumkini kura yako moja ingeleta mabadiliko. Baba Askofu, si siku yangu leo ya kuzungumza sana, lakini kwa niaba ya serikali niwaombe sana kwa ushirikiano mnaoonyesha kutuombea ili tufanye maamuzi yale ambayo yanalisogeza taifa mbele. Niendelee kuwaomba mwasihi waumini makanisani washiriki zoezi la uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kupiga kura.